Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Na mtazamaji, miongoni mwa habari tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekanusha ripoti iliyotolewa na gazeti la The Citizen la nchini Kenya kuhusu maafisa wa jeshi hilo kushirikiana na kundi la kigaidi la nchini Kongo. Licha ya serikali kuagiza walimu kufundisha kwa vitendo zaidi ili watoto wanapomaliza masomo waweze kujiajiri, bado kuna changamoto kubwa katika sekta hiyo. Na kwa upande wa habari za kimataifa, watu watatu wameuawa kwenye makabiliano kati ya wanajeshi na wapiganaji wa Kiislamu mjini Benghazi nchini Libya. Jina langu ni Amina Chekanaye, karibu. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limekanusha ripoti iliyotolewa na gazeti la The Citizen la nchini Kenya kuhusu maafisa wa jeshi hilo kushirikiana na kundi la kigaidi nchini Kongo, kikundi cha FDLR. Katika ripoti hiyo ambayo awali ilikanushwa na jeshi, ilinukuliwa vibaya na mwandishi wa gazeti hilo kutoka katika taarifa iliyotolewa na wataalamu wa Umoja Mataifa, na maafisa wa jeshi wamesema taarifa hizo ni za uongo na ni za upotoshaji. Aidha, uongozi wa jeshi la wananchi wamesema taarifa hizo zina lengo la kulichafua jeshi hilo na hakuna afisa yoyote wa jeshi anayeshiriki mazungumzo ya kikundi hicho, lakini pia jeshi litaendelea katika kutekeleza wajibu wake wa kulinda na kutafuta amani DRC. Nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania zimepeleka wanajeshi kusaidia kurejesha amani eneo la mashariki nchini DRC na hivyo kukabiliana na vikundi mbalimbali vyenye silaha vinavyotishia amani na usalama katika eneo hilo. Licha ya serikali kuagiza walimu kufundisha kwa vitendo zaidi ili watoto wanapomaliza masomo waweze kujiajiri, bado kuna changamoto kubwa katika sekta hiyo. TV Sibuka Maisha imetembelea eneo dogo la viwanda Mwenge jijini Dar es Salaam na kukutana na mabinti ambao wamekuwa wakikaa eneo hilo kusubiri ajira ambazo hazina uhakika. Wakizungumza na TV Sibuka Maisha, vijana hao ambao wengi ni wasichana wadogo wamesema licha ya kukutana na changamoto nyingi ikiwemo ya kupata ujira mdogo, bado wanalazimika kufanya kazi ngumu na isiyo ya uhakika kwa sababu hawana ajira ya kudumu. Kwa mujibu wa sera ya vijana, vijana wanapaswa kushiriki katika kazi zote zinazolenga kuleta maendeleo kwa taifa, ikiwemo viwandani, migodini, maofisini, ingawa hali halisi kwa sasa vijana wengi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, Tanzania ina jumla ya vijana milioni 15.6 sawa na asilimia 34.6 ya Watanzania wote.
Mimi nipo hapa kwa ajili nafanya kazi hapo kiwandani, ila kazi yenyewe inakuwa ni kama ina matatizo matatizo fulani, yani utakuta kama mzigo hivi ukiwepo hamna kazi, kwa hiyo mnaambiwa subirini. Kwa sisi tumekaa hapo tunasubiri subiri, labda huyo bosi wetu anaweza akatoka akatufikiria.
Utaratibu ni kwamba yani unakuja unafanya kazi, labda baada ya wiki moja ndo unalipwa pesa yako, na kama ndani ya wiki moja wataona wamekupenda, wataona unafaa kuendelea, utaendelea, lakini kama wataona hufai, unaambiwa basi.
Kama wanawake sasa mnakumbana na changamoto gani kwenye kazi hii?
Kwa kweli ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwanza baadhi wanaweza kuona wanawake hawawezi kazi kama hizo wanazofanya wanaume, kwa hiyo unakuta wanachukua wachache. Mimi kiukweli nilikuwa naomba yani watupe kipaumbele watoto wa kike na wanawake kwa ujumla, kwa sababu wanasema wanawake twende sawa. Sasa tutaendaje sawa kama hivyo ajira tunakosa? Bado tutakuwa tegemezi kwa wanaume. Lakini kama tutakuwa sisi tunaingia kazini na wanaume wanaingia kazini, mwisho wa siku tutakuwa sawa. Lakini si wanabagua wanawake, wanakuwa wanachukua wachache, wakati usikute mna uwezo wote wa kufanya kazi kwa pamoja kiuwezo mmoja.
Lakini eneo hili naona kuna shughuli nyingi zinaendelea. Naona kuna watu hapa wanabeba mbao na tunataka fursa sawa kwa wote.
Ndio.
Unadhani wewe ukipewa kazi ya kubeba mbao unaweza ukabeba?
Binafsi hapa wapo ambao wamesema hata mkitupa hiyo ya kubeba ambao sisi tunabeba, ili mradi turudi nyumbani na pesa.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa Ubungo National Housing Bwana Amani Sizia amesema fursa za ajira kwa vijana zipo, bali vijana wanapaswa kujipanga.
Mimi swala la vijana ajira, ilani inasema kabisa fursa ya ajira ipo nyingi sana, ipo na vijana wengi wamejiajiri.
Kwa mfano unaona bodaboda hapa, na vijana wengi sana bodaboda, bajaji wamejiajiri. Na serikali inapenda kusaidia watu wakiwa kwenye group, haiwezi kusaidia kijana mmoja mmoja. Sasa vijana walio wengi wanakuwa na fikra potofu kwamba labda ukiwa kiongozi utaenda nyumbani utampelekea ajira, bana wewe sasa hivi nitakuwa ni meneja wa kampuni fulani. Kumbe zile ajira zinatokana na elimu yake, uwezo wake, hizo ajira na ubunifu wake, kuwa creative. Umebuni nini? Sasa hicho kitu ulichokibuni, umeenda serikalini, umeenda kwa mwenyekiti wako wa mtaa, kwa sisi ni kikundi cha vijana tunajiita fulani fulani, tuna mpango wetu wa kuanzisha labda sehemu ya car washing. Je, utaratibu ukoje ili tuwe rasmi kiserikali? Serikali pale sasa kiongozi ndo anaposimama kuwasemea. Nje ya hapo mmoja mmoja ngumu, hakuna serikali inayoweza hilo.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya uamuzi uliochukuliwa na Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kuwavua nyadhifa za uongozi baadhi ya viongozi wa chama hicho kwa tuhuma za kukihujumu chama hicho siku chache zilizopita. Wakizungumza na TV Sibuka Maisha, baadhi ya wananchi wamepongeza hatua hiyo na kuvitaka vyama vya siasa nchini kuwa na uwezo wa kuchukua maamuzi kama hayo, lakini wengine wamepinga uamuzi huo kwa kutozingatia haki za binadamu.
Huu ugomvi wa vyama ndani ya vyama ni sawa, vyama vyote vina migogoro, CCM ina migogoro chungu nzima, unaona bwana, vyama vingine vina migogoro, lakini unapojitokeza kuongea kitu cha kitaifa, kitu ambacho wananchi wanakusikiliza, unasema kwa mfano, natoa mfano tu, Uswisi kuna hela huko, watu wameziweka mafisadi, wataje, na wajua nitawataja, na wajua utawataja lini? Slaa mwenzie aliweka list of shame kule Mwembe Yanga, alisema wa kwanza viongozi wakubwa wa nchi, wa kwanza huyu, wa pili huyu, watu 10 hawawezi, wamewaepa. Kwa nini yeye anashindwa? Anataka umaarufu, anachokoza, yani kama vile mchawi unachokoza vitu watu wanakufa huko, wewe mwenyewe unachekelea. Mimi siamini, nasema Chadema kiendelee kuwaengua, sio yetu, wako wengi watengeneze chama hicho kwa kuwaengua, kwa sababu wakiwaengua karibu na uchaguzi kutakuwa na matatizo. Sasa hivi ni wakati wa kuwaengua hao wote, wasipige kelele, kwa sababu sasa nchi itakwendaje? Mambo hayaendi sasa. Yaani hali ya maisha ni ngumu, nyinyi wenyewe waandishi mnajua. Sasa lazima tupate chama mbadala. Umeona bwana?
Chama hicho tu, chama chochote hata kiwa cha kuweka na kuzikana. Mtu kama anaenda upande, basi kuna katiba inazungumzaje ili kumweka mtu pembeni. Si chama hicho tu cha Demokrasia na Maendeleo, chama chochote iwe cha kusaidiana, iwe cha vikoba, iwe chama chochote ambacho kinahusisha jamii kwa ujumla, na wameweka uongozi thabiti na unaaminika. Unaona? Kwa hiyo kama mtu ataenda tofauti na katiba ya chama chochote kile, atawajibika kufuatana na aliyoyatenda. Lakini hiyo nalizungumzia kwa jumla. Sizungumzii Chadema kwa sababu ni mimi sio msemaji wa Chadema.
Wamefanya uamuzi huo, labda
Au uamuzi waliofanya wao, katiba yao inaongoza. Katiba yao inaongoza.
Lakini sijajua kama na wao nao walipewa nafasi ya kujieleza, ikaonekana tuhuma zile wamezifanya kweli, ila nilichosikia kwamba wamepewa siku 14 ya kujieleza. Wamekiri kama walifanya hicho kitu, basi kuvuliwa uongozi ni sawa sawa tu.
huoni kwamba tayari tunaweza kukigawa chama?
Tatizo la sisi wa Tanzania tuna tatizo moja. Tuna tatizo la kwamba tunaona mtu mmoja ni maarufu kulikoni chama. Lakini natakiwa sasa hivi tuelewe kwamba chama ni taasisi na yule ni mtu. Lakini tukichukulia kwamba mtu ana umaarufu zaidi kulikoni chama, ndio unaweza ukafikiria labda fulani akiondoka au akifanya makosa tunaanza kuogopa ogopa kumuondoa ili chama kitazofika. Lakini tuelewe kwamba chama ni taasisi na yule ni kiongozi.
Mimi naona Chadema hawako sahihi kwa sababu inatakiwa waheshimu mawazo ya Bwana Zitto, kwa sababu na yeye ni mwanachama na anawezekana pengine na yeye ana lake zuri tu la kuzungumza. Kwa hiyo ilitakiwa wamwite kama chama, wajaribu kushauriana naye na kumhoji.